Niko na jambo moja la mwisho ningependa kuambia serikali kuu ya Kenya. Serikali ya Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Polisi wako ni wezi. Polisi wako ni majambazi. Polisi wa Kenya ni wauaji. Watu wanaopora wananchi hapa town ni polisi. Watu wanaoficha majambazi ni polisi. Watu wanao rape ladies hapa usiku ni polisi. Watu ambao wanahusika kila kitu ambacho ni cha uhuni, Mheshimiwa Rais, ni polisi. Ningekuwa na uwezo, Mheshimiwa Rais, ningefuta polisi wote Kenya na niajiri polisi wapya ambao watafanya kile haki ya mwananchi inatakikana hapa Kenya. Ningefuta polisi wote, niajiri polisi wengine wapya. Manake kila polisi Kenya ni mwizi, muuaji, mpakaji, na yeye ndiye anaweka hawa wadhulumu na hawa wahuni. Nilikuambia Mheshimiwa Rais kwamba wachana na mambo ya polisi kukaa mahali miaka 3. Polisi nafaa kae mahali miaka 2 na apewe transfer ama 6 months ikiwezekana. Polisi unapokaa mahali miaka 2, 3, wewe unazoeana na wahuni, wewe unajua mahali penye wahuni wako, wewe unaanza kutuibia. Mheshimiwa Rais, na naomba sauti isikike. Please, reshuffle polisi ni Kakamega. Toa polisi wengine hapa Kakamega, peleka Trans Nzoia, peleka kule Lamu, peleka Kwale, peleka Mombasa. Pia wao wajue ugumu wa maisha. Sio polisi wamekuja hapa Kakamega wamekaa zaidi ya miaka 5, wameoa watoto wetu, wanadinya watoto wetu, wanakula wa mama zetu, wanafanya kila kitu hapa, wanatuibia, wanarepu wasichana wetu, wamekaa hapa zaidi ya miaka 5. Mheshimiwa Rais, fanya reshuffle kwa polisi mwaso hapa Kakamega. Tu reshuffle in Kakamega, polisi wapate transfer. Nimechoka kuona sura mbili tu ya polisi bwana. Tangu nikuje Kakamega naona polisi tu wawili wameishi tu hapa. Bwana Rais, bwana, acha hiyo mchezo. Mwisho kabisa, ningependa kuchukua fursa hii kusema jambo hili. Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Cleophas Malala, Mheshimiwa PK Salasya, nyinyi ni watu ambao mnaweza fanya kazi pamoja na mkakuwa watu maarufu na watu shupavu katika Luhya Kingpin. Sisi kama Waluhya tunajivunia nyinyi watu watatu. Mudavadi alitusaliti, Wetangula akatusaliti, Papa Francis Atwoli akatusaliti. Lakini nyinyi tumesimama na nyinyi, mko imara. Na mimi ningependa kuwaomba Mheshimiwa PK Salasya, Mheshimiwa Malala na Mheshimiwa George Natembeya, kujeni pamoja, mshikane mkono, tuunge ama tuchague kiongozi ambaye ni mmoja ambaye ataenda kusimamisha Waluhya kwa ujumla. Nyanza kule wako na kiongozi wao. Ukienda Rift Valley wako ni kiongozi wao. Ukienda kule Mlimani wako ni kiongozi wao. Lakini sisi hapa Kakamega, hapa Western hatuna kiongozi. Kwa hivyo Natembeya Mheshimiwa Malala na Mheshimiwa PK Salasya, kujeni pamoja, mshikane mkono pamoja, tusimamishe kiongozi wa Waluhya. Pia sisi tukuwe na Luhya Kingpin. Akisimama tunasikiza, akiongea tunasikiza na tunamuunga mkono. Asanteni sana na Mungu awabariki.